United Opposition anymore. Kiongozi, tukianza, kiongozi speaker, mi ningeomba hata kama wabunge wanasema tuchague wale watu ni wanasiasa, it's better we elect people who have information. People who have information. Ukiona watu wengine vile wanaongea hapa, Mr. Speaker, nimesikia wabunge wakicriticize ati motorbike itumiangi kerosene ama mafuta ya taa. Mafuta ya taa inatumikanga kuendeza motorbike. So Mr. Speaker, ambia wabunge wanyamaze niongee. Leo tukienda kwa petrol station tuweke kerosene kwa motorbike, hiyo motorbike itaenda. The only problem with the kerosene ni ile hiyo engine yes rust for long kama petroli. Saa hii hapa Kenya kuna mashini zinaendeshwa na diesel. Mbona siendeshwangi na petroli, zinaendeshwanga na diesel? So have information before kuja hapa kuongea. Utaongea utafurahisha watu. But petroli kuna sababu hizi mashini kubwa kubwa za Wahindi hapa zinatumianga diesel, hazitumiangi petroli. Mimi sitaki kujibu huyu kiongozi. So mambo ya information kama motorbike inatumianga diesel ama itumii ama inatumia kerosene, for your information, kerosene inatumika kuendeza motorbike. Ni ile hiyo engine haiwezi kaa miaka mingi kama vile utaweza tumia petroli. Nimemaliza Mr. Speaker. So Speaker, the point is usikuja hapa utuambie itumiki. After information before you come here. Nikianza ingine Mr. Speaker. Wacha sasa niongee mambo yangu hapa. Kitu ya pili. Ule kiongozi ametoka hapa, mimi namheshimu. Na mimi huwa naheshimu kila mtu. Nataka kukuambia, nimesikia yeye amesema yeye is the leader of something called Gen Z. Aambiwe leo the same Gen Z, they are demanding money for them to register themselves as voters. Before he comes here to lectures, ajue the same Gen Z an advocate for, saa hii wanapiga watu wa IEBC hapa wakiwaambia wawapatie 500 ndio wajiandikishe. So enda umalizane na hao, waambie wajiandikishe kwanza ndio kuja hapa kutuambia mambo mengine. Huko kwa kijiji ni kubaya. Hapo tuambiane ukweli. Before uongee one term, lazima utuambie unaongea one term kwa sababu gani. Kuna kiongozi msiai chagua mtu anawaambia ati mtaweza chagua mtu tu kwa sababu anasema one term. Hakuna mtu anaenda kuchaguliwa 2027 kwa sababu wewe unasimama mbele ya watu unaambia one term. Lazima uambie watu ni nini unasema. Mlichagua William Ruto kwa sababu aliwaambia bottom up, si ndio? You are complaining now. Then you are telling to repeat the same mistake, mchague kwa sababu mtu yeye anasemanga one term hapa mbele, atachaguliwa tu. So kiongozi, let us be honest, let us be real. Tukisimama hapa mbele. Sasa hata ndio nimeanza. Nimeomba speaker. So Mr. Speaker, mambo ya Oburu. Kuna watu hapa wanakuja wanaongea mambo ya Oburu, wanasema ni mzee, ni mgonjwa, anaenda. Tunakubali. Serikali ya William Ruto ikiungana wakitengeneza broad based, mzee Oburu ndiye alifanya 17 minute, nani, 17 committees in State House without the presence of Raila Amolo Odinga. Wale watu wenye walichaguliwa kuwa CS, Oburu hiyo majina ilidraftiwa ikaletwa kwake akatoa ya Sifuna. So saa hii mwenye broad based ni Oburu. Mwenye alisafisha broad based alikuwa Raila, ako kwa ground hiyo yenye mnachunga. Nyinyi chunga Raila. Simewaambia hapa mnachunga ground. Raila ako kwa ground. Nyinyi chungeni hiyo ground. Kenya hapa tuko. Saa hii nimesikia mtu akisema kuna kitu mnaita ati organic. Ati huko Nakuru ati ground imekuja organic. Sasa wewe ukienda mahali kuna watu kwa soko upite, si watu watakuangalia? Si watu watakuangalia Mr. Speaker? Mimi si Umekata? Sawa. Mimi mambo ya kukuja hapa kuongea vitu zingine huwa nashangaa. Mimi nakubaliana sinanga point. Na hata huko nyumbani si ati nyinyi peke yenu mnanichukia, hata nyumbani wananichukianga hivyo. Mimi nikiongea hapa mbele namaliza speaker. Hata kukatakata. Nikiongea hapa mbele mimi sisemi William ni mzuri na sijasema wengine ni wabaya, lakini hakuna siku mtu yoyote alikuanga mtu mwenye alifutwa kazi ndiye akaenda United Opposition ataweza niambia hii serikali ni mbaya kwa sababu alifutwa kazi. Ule mtu saa hii ataweza ongea kitu nisikize ni mtu mmoja peke yake, Mzee Kalonzo Musyoka. Hao wengine Rigathi Gachagua ni kwa sababu alifutwa kazi. Hao watu wengine wote wamefutwa kazi, ndio sababu sasa wanapinga Ruto. Tunasema saa hii ndio wanajua hii serikali inaenda. Mmeijua Rigathi Gachagua ndiye Mkenya wa kwanza kwenda hapa Kenya Pipeline hapa chini kupokea mafuta ya G2G. Umeijua hivyo? Umeijua mbunge wa hapa anaitwa Kiaru, yeye ndiye alipatiwa bunge 45 minutes kuconvince bunge na Wakenya vile G2G inafanya kazi vizuri. The same person sasa anatuambia ati hii G2G ifanyi. Mtu 2024, nimesikia mademu amesema vizuri. 2024 2025 financial bill. Chairman wa hiyo financial bill ileta shida hapa alikuwa mbunge wa Kiaru hapa. Huyu mbunge hapa ametuambia ati hatutakubali kuchaguliwa, hatutakubali kuchagua serikali yenye itapiga vijana. Kwambie nikumalizie hiyo. Now you take it from me, 2027 ile serikali yoyote itakuja, mkienda kwa barabara the same thing will happen. If you don't want to believe me, hiyo ni ukweli. Hakuna serikali itakubali ati mwende kuvamia bunge mpatiwe chai, risasi ndio mtapata. Kuna hiyo 20 tarehe 21 mpaka tarehe 25 mmeambiwa hapa na wakora wengine. Kuna wakora wamewaambia mtaenda maandamano. Hao wakora watakuwa pale, lakini nyinyi tarehe 21, tarehe 22, tarehe 23 mpaka tarehe 23 Citizen itawatangazia wamepata risasi na hakuna kitu itafanyika na mtakufa.